Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini.
Naam, tukisonga mbele, asasi za usalama katika eneo la Pwani zimeimarisha juhudi zake katika vita dhidi ya ulanguzi wa mihadarati mwaka huu na kuwatia nguvuni washukiwa 33 wa biashara za dawa za kulevya.
Wamesema viwango vya juu vya mihadarati zikiwemo tani 4 za bangi, kilo 3.4 za heroin pamoja na gramu 400 za cocaine.
Akiongea baada ya kukutana na vikosi vya usalama kutoka kaunti sita za eneo la Pwani, mrakibu wa eneo la Pwani Rhoda Onyancha alikariri kujitolea kwa serikali katika kuhakikisha kwamba kunatokomezwa kwa masuala ya mihadarati na katika maeneo ya Pwani.
Mrakibu wa eneo la Pwani Rhoda Onyancha amesema juhudi za kukabiliana na mihadarati zitafaulu. Onyancha alifichua kwamba kufikia sasa washukiwa 33 wa biashara ya dawa za kulevya wamekamatwa, ambapo viwango vya juu vya mihadarati vimenaswa mwaka huu.
So far we've netted 4 tons of cannabis across the region. The biggest hauls being from Kwale and Kilifi. So we are going to put in place mechanisms to ensure that we don't have more drugs coming into the region. We've also netted 3.4 kgs of cocaine and 400 grams of 3.4 kgs of heroin and 400 grams of cocaine. So this fight is on, and even during this festive season, we are going to ensure that we are going to secure this region so that the people that are coming in and also those that are living in this area do not have that supply of drugs in this region.
Wakati huo huo, mrakibu huyo alikariri kwamba amezindua vituo vya operesheni za usalama, huku akiwahimiza wananchi kuripoti shughuli zozote zinazoshukiwa msimu huu wa sherehe kwa kupiga nambari za dharura ambazo ni 112, 999 na 911.
So we have come up with a multi-agency center, not only in the region, but every county, so that they are able to address the issues that are coming up in their county levels. And we are going to ensure that we have officers there 24 hours to receive any emergencies or to react to any emergencies that are going to be raised by the people, even in this region.
Onyancha vile vile alitoa wito kwa wazazi kuwalinda na kuchunguza mienendo ya watoto wao msimu huu wa sherehe kufuatia ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kimapenzi vinavyotekelezwa na raia wa kigeni wanaozuru eneo la Pwani. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.